Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola subhanahu wa ta'ala ametutangazia ndani ya Qur'ani ya kuwa popote utakapomuomba yeye yuko na wewe na anakusikia. Jalla jalalu, yeye yuko karibu hata kwa mshipa wako. Sikiza haya maneno anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza wewe Mtume Muhammad waja wangu kuhusiana na mimi, waja wangu wanataka kujua huyo Allahu subhanahu wa ta'ala tunayemuomba yuko wapi, yuko katika hali gani? Mola anamwambia Mtume Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, basi hakika yangu mimi Allah qaribun, kwanza katika hali yangu mimi niko karibu kwa mja yoyote atakayeniomba. Ujibu da'wata da'i, naitikia najibu mwito wa yule aliyeniita, idha da'ani, wakati anaponiita na kuniomba na kunihitaji. Huyo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala. Elewa mja wewe unayemuomba Allah, kwanza yuko karibu na yuwakusikia sana jalla jalalu, yuko karibu na yuwakusikia sana jalla jalalu, wakati pale utakapomnadia, wakati pale utakapomuomba. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ya kusema Mola hakusikii, Mola labda yuko mbali. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko na nyinyi popote mnapokuwa. Huyo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala. Dua zetu tusiwe na wasiwasi nazo, tujue tunayemuomba yuko karibu, tujue tunayemuomba atatujibu na ni mwenye kujibu dua ya yule ambaye kwamba aliyemuomba. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuwa tutambue hili la kuwa tunayemuomba anatusikia, tunayemuomba siku yoyote, time yoyote, wakati wote anaotaka yeye atatujibu dua zetu. Wabillahi tawfik.